Hujambo na karibu katika mazungumzo yetu ya leo yanayojadili kwa kina kuhusu barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili inayohusu Injili ya Uhai. Tutazungumza mambo kadhaa ambayo kimsingi tuliyajadili wiki kadhaa nyuma tulivyokuwa na kongamano la wanaseminari karibu seminari kuu kadhaa za Tanzania, tukizungumza mambo ya msingi ya usuyo Injili ya Uhai. Pamoja nami Mwalimu Mkaikuta nitakuwa na mchambuzi wa mambo ya kisaikolojia pamoja na mambo ya kidini pia. Huyu kwangu mimi ni Profesa Emily Hagama. Lakini pia nitakuwa na katibu msaidizi wa ProLife Tanzania Emilia Lisakafu. Tutakuwa pamoja hapa tukichambua mambo kadhaa ya msingi yanayohusu Injili ya Uhai. Mimi naitwa Mwalimu Mkaikuta. Karibu. Mwenyekiti, tutazungumza kuhusu Injili ya Uhai.
Naam. Naam.
Karibu tuanze ule mwongozo mzuri ambao kimsingi tulianza nao tukiwa tunazungumza na maseminari mapadri tarajiwa, na sasa kiu imekuwa kubwa.
Wa seminari. Ndio.
Wengi sasa wanataka kusikia nini kilichojadiliwa kule.
Na mimi baada ya kujadili na waseminari na tafakari ya kiteolojia, tukasema nadhani mazungumzo ya leo tuyape kichwa cha habari.
Naam.
Na kichwa chetu cha habari tuite Tuishi Injili ya Uhai.
Tuishi Injili ya Uhai.
Na naposema Injili ya Uhai, labda wengine hawafahamu, ni waraka wa kichungaji, wengine wanasema encyclica ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye kwa Kiswahili ndio tunaita Injili ya Uhai.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa Kiingereza wanaita The Gospel of Life.
Naam.
Kwa Kilatini lugha ile yenyewe wanaita Evangelium Vitae. Ni kitabu, ni waraka huu ambao tunazungumzia leo, waraka huu.
Aha. Naam.
Na ni bahati, tuseme kweli ni bahati kuwa na waraka huu na kutumia.
Naam.
Sio wengi wanapata bahati hii, na waseminari waliofika mwaka kwenye kongamano wamepata bahati ya pekee sana, kwa sababu zile siku 5 ambazo tulikaa nao, tulikwenda nao kutoka mwanzo wa waraka huu mpaka mwisho. Sasa katika ujumla wake tuseme, kabla tujaanza kuingia ndani kabisa, mimi nikisema kwa ufupi kabisa, Injili ya Uhai, Baba Mtakatifu anasema kwamba Injili ya Uhai ndiyo mtima wa ujumbe wa Yesu ambayo kanisa linaipokea kwa mapendo, kwa upendo, siku hadi siku, na lenye wajibu wa kuihubiri kwa uaminifu mkubwa kama habari njema kwa watu wa karne na tamaduni zote.
Ndio.
Hii ni habari njema. Kwa hiyo unaposema Injili ya Uhai inahusu habari njema ambayo kwa kadri Baba Mtakatifu katika utangulizi wake anasema ndio ambao kanisa linapokea kwa furaha na upendo na kuihubiri.
Naam.
Injili ya Uhai ni jawabu. Walau mimi baada ya kukaa pale wiki mbili zile, au siku 4 5 zile, nikaona kwamba Injili ya Uhai ni kama jawabu kwa vitisho vinavyoukabili uhai wa binadamu. Vitisho hivyo ni pamoja na vitendo vya kutoa mimba, utanasia, majaribio katika vilitete vya binadamu, itikadi na vitendo vya ushoga na umame, na hali kadhalika uhamasishaji, usambazaji na matumizi ya vidhibiti mimba. Nadharia na matendo hayo yanamnyima binadamu uhuru wa kweli.
Naam.
Yaani kwa undani kabisa, unapozungumzia utoaji mimba, utanasia, vinamnyima binadamu uhuru wa kweli, vinamnyima binadamu furaha ya kweli na matumaini ya kweli, na unafifisha dhamiri na kumfanya afurahie vitendo vinavyopingana na sheria maumbile na sheria maadili. Injili ya Uhai inatufunua macho na akili kuona mapambano halisi, mapambano makali yaliyoukumba ulimwengu wa sasa Kati ya utamaduni wa kifo na utamaduni wa uhai, kati ya watu wa kifo na watu wa uhai, na kutualika kufanya uchaguzi.
Na uhai.
Na hii inatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya ndani ya sura ya 30 na aya 15 kama kile. Basi watasoma pale. Chagua uhai. Uchaguzi wa uhai unatudai kuzama katika kupokea uhai. Yaani kama umechagua uhai katika mapambano hayo ya utamaduni wa kifo na utamaduni wa uhai, usema mimi ni mtu wa uhai. Basi kama ukikubali vile, basi una tudai sasa kuzama katika kupokea uhai, kuupenda, kuuheshimu, kuulinda, kuutetea na kuustawisha, ili hatimaye tuwe watu wa uhai na kwa ajili ya uhai. Hii ndio hatima yake. Hilo likifikiwa, Injili ya uhai inatudai tutekeleze yafuatayo. Moja, tuitangaze hiyo Injili ya uhai. Tuitangaze kwa uaminifu, ujasiri, bila woga au bila kumwogopa mtu au kutafuta namna ya kuipindisha ili kuwafurahisha watu fulani katika dunia. Ili watu, lengo letu ni kwa nini tuitangaze? Watu wabadilike na kuwa watu wa uhai. Manake kutangaza Injili ya uhai sio jambo la rahisi hivi. Kuna vikwazo kama nilivyosema kule nyuma, kuna watu wanatangaza utamaduni wa kifo. Sasa sisi tunatakiwa tuwe wajasiri, tuisemee kama ilivyo. Ila kwanza,
Kwa hiyo Injili ya uhai inakudai ujasiri.
naam, inakudai ujasiri. Katika ulimwengu wa leo unaposema mahali ambapo kwa mfano sheria za utoaji mimba zimetungwa, ukasimama ukasema utoaji mimba ni mbaya, watakuangalia kwa jicho baya sana. Kuna padri mmoja juzi juzi hapa alikwenda kwa Marekani, aliingia kwenye vituo vya kutolea mimba kutaka kuokoa wanawake hawa, watoto wanaotaka kuuawa. Waliitwa polisi wakamkamata wakamtandika, unajua virungwe. Shida ndio hiyo, ndio nataka ujasiri. Huyu padri alikuwa jasiri. Ila kwanza kuitangaza kwa uaminifu. Ya pili, tuiadhimishe katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika matukio mbalimbali ya maisha. Katika kanisa kwa mfano, tuiadhimishe katika liturujia ya mwaka. Katika mwaka wa kanisa kuna siku ambazo kwa hakika ni muhimu kuadhimisha Injili ya uhai. Kwa mfano, siku ya kupashwa habari Bikira Maria. Leo siku gani ya kupata incarnation?
Kuna hii ya
Kutwaliwa mwili, ni actually kutwaliwa mwili.
kutwaliwa mwili, Noeli yenyewe, sikukuu ya Yesu, Maria na Yosefu,
Kuna Noeli yenyewe, Noeli, kuna kuna familia takatifu, Humu ndimo tunataka sasa Injili ya uhai tuiadhimishe, ionekane kwa watu na watu waipende.
familia takatifu.
Hali kadhalika kutumia ishara na matumizi ya vyombo mbalimbali ambavyo tunakuwa navyo. Kwa mfano kuwa na kule Zimbabwe kuna bwana fulani ni fundi sana, anachonga sanamu za mawe. Kwa mfano mwanamke mjamzito na mtoto ndani. Sasa ile ukiweka mahali fulani, kwa mfano watu wakapita wakaiona, hawa wanatangaza nini hawa? Au watu kuvaa tu t-shirt umeandika uhai ni kitu kitakatifu. Inasema mambo mengi sana. Kwa hiyo nazungumzia hilo. Kwa hiyo la kwanza tuseme tunaitangaza kama tumekwisha kuwa watu wa uhai na kwa ajili ya uhai, tunaitangaza Injili ya uhai. Tunaiadhimisha katika maisha yetu. Ya tatu tunaiishi, kuiishi kwa maana kwamba kuiishi ni wewe umekuwa mtu wa uhai na wa utamaduni wa uhai. Sasa uishi huo uhai wenyewe katika hali yake halisi. Kwa mfano, niseme yani, kuna waamini wengine sio wote, wanakuwa na kama tuseme kama ndugu kuwili, Yani Dominika ni Mkristu, Jumatatu mambo ya Dominika yamepita bwana, imepita. Kumbe
Jumatatu anavaa
chukua tu mfano.
uhalisia wa kazi yake.
Chukua tu mfano. Una mbunge Mkristu, Mkatoliki. Unaitwa mswada bungeni wa kutoa mimba. Tungetegemea kwamba mbunge huyu Mkatoliki, sema tu Mkristo, na hata asiyekuwa Mkristo, kwamba yuko bungeni Kazi yake ni kutunga sheria.
Sheria.
Sasa sheria zile lazima zitungwe kwa ajili ya kuhudumia uhai na si kuondoa uhai.
Mm. Mm.
Ndio hapo nasema usio sasa unakuwa mbunge, unakuwa sheria kutunga mimba ndio huu ni ndumila kuwili.
Mm. Mm.
Sababu wewe ni Mkristo ambao kwa asili yake wewe unapaswa kuwa mtu wa uhai,
Mm. Mm.
unafanya kitendo kilicho kinyume cha uhai.
Mm.
Ndio nazungumzia hiyo.
Mm.
Nasema kuishi ni kwamba maisha yetu halisi yaongozwe au tutekeleze injili ya uhai.
Kujitoa bila kujibakiza.
Naam, bila kujibakiza.
Mm. Mm.
Na mwisho, wakati mwingine tunapata matatizo hapa na pale, tumuombe msaada Mama Bikira Maria.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ndiye alikuwa mtetezi uhai wa uhakika, na mimi nasema hapa ni mtukuka aliyesema nitendewe ulivyonena.
Mm. Naam.
Hiyo ni muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi sana tungeweza kuiangalia injili ya uhai katika maana hiyo.
Mm.
Sasa labda tuzame ndani sasa.
Mm.
Tuzame ndani. Tukizama ndani hapa tuseme waraka huu wa kichungaji Injili ya Uhai ulitolewa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1995.
Mm. Naam.
Una sehemu ya kwanza unaainisha vitisho vinavyokabili uhai binadamu na kuenea kwa utamaduni wa kifo.
Mm. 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 Mm.
Lengo kuu la waraka huu ni kuitangaza habari njema juu ya thamani na hadhi ya uhai wa kila binadamu.
Mm.
Waraka huu unakusudia pia kuthibitisha mafundisho ya kanisa juu ya thamani ya uhai na hali isiyostahili kuharibiwa kwa uhai huo, na kwamba umeelekezwa kwa watu wote ukiwaalika kuheshimu, kuulinda, kuupenda na kustawisha uhai wa kila binadamu.
Mm. Mm.
Nazungumza neno uhai wa kila binadamu kwa makusudi.
Mm.
Neno hili kila hili ulichukua kama lilivyo, kila binadamu.
Neno msingi hilo.
Neno msingi sana, kila binadamu. Na kwamba ni katika mwelekeo huo tu binadamu anapata haki, maendeleo ya kweli, uhuru wa kweli, amani na furaha ya kweli.
Mm. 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 Mm.
Ni katika mwelekeo, bila hivyo hakuna amani ya kweli.
Anapata haki, maendeleo ya kweli, uhuru wa kweli, lakini pia anapata furaha ya kweli.
Naam. Uhuru wa kweli ya kweli. Bila kuzingatia heshima kwa wewe ni binadamu, kuulinda, kuutetea, hatuwezi kuzungumza juu ya heshima mwanadamu.
Mm. Mm.
Utazungumzaje heshima mwanadamu wakati unamuua katika utoaji mimba?
Mm.
Utazungumzaje heshima mwanadamu wakati unamharibu, unamdhuru kwa vidhibiti mimba?
Mm. Mm. Mm.
Utazungumzaje juu ya ukweli au hadhi ya mwanadamu pale vitendo viovu kama hivi vya kishoga kwa mfano, au umame vinaposhamiri katika jamii zenu?
Mm. Mm. Mm.
Haiwezekani. Huwezi kupata hiyo nje ya kutekeleza matashi na matakwa ya Injili ya Uhai.
Mm. Mm.
Sasa kule katika kongamano lile tuliangalia encyclica hatua kwa hatua.
Naam.
Tuliangalia sura ya kwanza.
Mm.
Katika sura ya kwanza waraka unataja vitisho dhidi ya uhai wa binadamu na kuvifanyia uchambuzi ukionyesha mianga na vivuli vya leo kuhusu uhai wa binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Ninapozungumza mianga ni lights and shades, lights and na vivuli, shades ndio.
Mm. Yeah.
Yani mapungufu na yaliyo mema katika maana hiyo.
Mm. Mm.
Waraka unalaani ongezeko na ukali wa vitisho dhidi ya uhai, hasa uhai unapokuwa katika hali yake dhaifu, usioweza kujitetea, hasa katika mwanzo na mwisho wake.
Mm. Mm.
Hapa Baba Mtakatifu anazungumza nini? Anataka kutuambia kwamba kuna wakati uhai wa mwanadamu unakuwa katika hali dhaifu sana, na anasema katika mwanzo wake na hata mwisho wake, lakini hata katikati.
Mm.
Kwa mfano, katika mwanzo wake uhai uko ndani ya tumbo la mama.
Mm.
Mtoto huyu ndani ya tumbo la mama hawezi kujitetea, anahitaji upendo wa mama, anahitaji huruma wa mama, anahitaji ulinzi wa mama.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio uhai huu ndio unashambuliwa, ndio anachosema Baba Mtakatifu katika hali yake dhaifu, ndio unashambuliwa huo uhai.
Mm.
Katika hali ya mwisho wake Ni ama pale anapokaribia kufa, hasa anapokaribia kufa kule uzeeni, katika ugonjwa, katika ulemavu. Uhai huu, fikiria mtu amelala kitandani, anaumwa, yuko mahututi, hana uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo ni uhai dhaifu. Kwa hiyo Injili ya uhai inataja makundi haya, uhai dhaifu ndani katika hali ya mwanzo wake na mwisho wake. Ndipo hapa sisi watetezi wa uhai tunasimama na kusema huu lazima ulindwe, upendwe na utetewe kwa hali zote mpaka pale Mungu atakaposema vinginevyo. Kwa hiyo ametaja hapa Baba Mtakatifu yani Paulo wa Pili anatuambia kuwa badala ya kuyaona hayo, yani hayo kuwa ni maovu, utoaji mimba, utanasia, nini kingine, na majaribio ya haramu katika mimba changa, badala ya kuyaona hayo kama ni maovu, sasa yanatazamwa kama haki zinazojikita katika uhuru wa mtu binafsi. Haki ya kutoa mimba, Haki ya kufa, kifo cha kifo, unasemaje ile?
Kifo cha huruma.
Death, no, death with dignity. Yani nipe kifo chenye heshima, chenye hadhi, ni haki yangu.
Kwa hiyo mwenyekiti, hapo ni kwamba sasa kwenye lile jambo la msingi ambalo Baba Mtakatifu analizungumza kwamba ni katika mwelekeo huo wa binadamu anapata haki, maendeleo ya kweli, uhuru wa kweli, amani na furaha ya kweli.
Naam.
Sasa imegeuzwa kwamba ushoga ndio unatengenezwa mtu apate uhuru wa kweli.
Imegeuzwa
Tuko huru.
Na anadai haki. Yani mimi ni haki yangu, nimezaliwa hivyo, Mungu ameniumba hivyo. Sasa huu sio uhuru wa kweli.
Inatengenezwa euthanasia ionekane kama ni furaha ya mtu ya kifo chake.
Yani kumuua mtu kwa kumhurumia ionekane kwamba unatenda jambo jema. Jambo shida, unajua kuna shida kweli kweli. Kuna ndio tuko hapa leo. Yanatazama kama haki zinazojikita katika uhuru wa kweli. Kuna jitihada za makusudi za kukengeusha maadili ya jamii na hivyo kuonyesha kuwa mahusiano ya kijamii hayana namna moja ya kufikiri. Leo asubuhi nilikuwa nasikiliza TBC wanasema kuna mwongozo sasa, wanatengeneza mwongozo katika shule wa kufundisha maadili na stadi za kimaisha. Nimefurahi sana maadili yetu ya kijamii ambayo imepotea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanasema hakuna namna moja ya kufikiri na kutenda, na hivyo kufanya vitendo vya kikatili na mauaji dhidi ya wale walio dhaifu kuwa rahisi, na utendaji wa watoa huduma za afya kukengeushwa. Mtu wa huduma wa afya anatakiwa aponyeshe uhai, arudishe afya. Sasa anageuka kwa mfano mhudumu wa afya anayetoa P2, kidonge kina jina lake la kitaalamu P2, anatoa kwa ajili ya kuua mtoto mwenzake. Kumbe hilo ndio unasema kukengeushwa, na hilo sio jukumu la mtu wa afya, lakini limekengeushwa hivyo, anaona kwamba ni haki yake, ni kama vile anatoa huduma ya afya ya kizazi. Na utendaji wa huduma wa afya ukengeushwa, badala ya kuuhudumia uhai kwa heshima, sasa zinahudumia vitendo vya kifo. Baba Mtakatifu anataja asili ya vitendo hivyo kuwa ni mawazo ya uhuru usio na mipaka ambao unajitenga na ukweli na kuvunja uhusiano na wengine. Pamoja na hilo, kuna pia suala la kujali mali dhidi ya utu, mali, materialism, mali kuliko utu, furaha binafsi dhidi ya wale walio dhaifu. Kama mtu anateseka, nimetoa mfano euthanasia hapa, mtu anateseka, mtu anasema oh, afadhali bora Mungu angemchukua. Ni maneno ya utamaduni wa kifo, sio maneno ya Mungu hayo.
Kaugua sana.
Kaugua sana.
Akapumzike.
Nafikiri wengine anasema anapo Bora bwana Mungu amempumzisha.
Mm.
Unaona eh? Bora Mungu amempumzisha, yani akifa bora Mungu amempumzisha.
Mm. Mm.
Sio maneno ya kimungu hayo, ni maneno ya kishetani.
Mm. Mm. Mm.
Halafu pia kujitoa kwa ajili ya wengine ni jambo la upuuzi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana siku hizi hata misaada imepungua eh. Yaani zamani tulikuwa tunapata misaada ya kifedha, ya mali kwa watu maskini.
Mm. Mm.
Siku hizi hayapo, hayapo.
Mm. Na msaada mwingine ambao naofikiri hapo mwenyekiti ni ambao sasa umegeuka kama si upuuzi basi ni ubinafsi.
Hayapo.
Kwenye misiba siku hizi tunamtarajia mfiwa pia atulishe na kutunywesha.
Naam, naam.
Eh?
Yaani kifo kimegeuka kuwa tendo la furaha badala ya tendo la huzuni.
Si eh. Eh. Mm.
Ndio maana watu wanataka wale washibe, wanywe bia.
Mm. Maana yake ukiwa umekaa ndani mfiwa, ukifungua dirisha ukitazama walio nje unalia mara mbili kwamba kanitoka aliye wangu, lakini pia na hawa walioko hapo nitawalisha nini?
Naam.
Zamani utamaduni huo tofauti, nyinyi mnaozeeka sasa tulikuwa tunaona huyu anakuja na unga
Kwa kweli. Yeah. Naam, tunachangia yani.
na unga unakuwa na radha tofauti, kwa sababu kila mmoja kaja na unga wa namna yake.
Naam.
Hata kuni zinawaka moshi tofauti, sio? Kwa sababu kuni huyu kaja na kuni ya namna hii, kuni ya namna hii, watu wana
Umesema unaona una mawazo mapana sana.
eh?
Unaibua mawazo mapana kwamba kumbe tafakari yetu hata ya kifo sasa inabadilika, inabadilika.
Kwa kweli eh? Mm, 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 mm,
Badala ya kuwa jambo la huzuni, inakuwa jambo la furaha. Badala ya mfio kupata haueni, anakandamizwa, lazima aweke nini na nini.
mm, mm. Ukiitazama hiyo mwenyekiti, walioianzisha wao watu wa magharibi, sasa hivi wamegundua kwamba inawaumiza zaidi, kwa hiyo wameiacha, wamekwenda mbali zaidi.
Naam. Ndio. Wameiacha.
Sasa msibani sasa wanaweka kadi, unafahamu manake hatuendi kuzika huyu ni mpendwa wetu sisi wanajamii wa hapa, tutakwenda wachache wenye kadi.
Wacha tuweke.
Huna kadi mzee Agamu, huwezi kuingia msibani, tutazika watu sita tu.
Shida kweli.
Ndio hii unasema upuuzi kwa nini?
Ina mateso kama upuuzi, kifo, hata kifo kama jambo la upuuzi, kama jambo la kawaida sana.
Mm. Mm. Mm.
Katika yote hayo kuna hali ya kupotea uwepo wa Mungu.
Mm.
Mungu amepotea katika nyuso za wanadamu, hayupo tena.
Mm. Mm.
Na kama kuna hali ya kupotea uwepo wa Mungu, hali kadhalika kuna hali ya kupotea kwa hali ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Yaani kama Mungu hayupo, huyu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, utamthamini vipi mwanadamu huyu ambaye yupo na muona kwa macho yako?
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya kibinadamu, yani ile utu wake, heshima yake, hadhi yake, naye pia inapotea. Kwa hiyo anabaki ni mtu wa kuchezewa tu, kama dubwana fulani hivi la kutandika hata viboko na nini, kama unapiga kama mpira hivi, matakataka fulani.
Mm. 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 Naam.
Ndio hiyo, ndio ni unamuua mtu, unafanya majaribio na nini na nini, takataka fulani hivi. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu akilini mwetu hali ile ya uwepo wa Mungu imepotea.
Mm. Imepotea.
Katika hali ya mgongano kati ya uhai na kifo ulioanza tangu kuumbwa binadamu na kudumu hadi leo, Mungu anatutaka kufanya uchaguzi.
Mm.
Uchaguzi gani? Angalia hii nimesema Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 19, chagua uhai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini tuchague uhai?
Eh, ndio.
Baba Mtakatifu anajadili kwenye sura ya pili.
Naam.
Naam.
Kwa nini tunachagua uhai ni swali ambalo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatuuliza, na sisi tunatakiwa tufanye uchaguzi wa msingi sana juu ya swali hilo.
Naam.
Tunatoka hapa, tunakoma hapa kwa leo, na tutazungumza mambo haya ya msingi kipindi kinachokuja. Nilikuwa mezani na Emilia Lisakafu, yeye ni katibu msaidizi wa ProLife Tanzania na mkurugenzi wa ProLife Tanzania, lakini pia ndiye anahusika na kuitafakari ProLife katika nchi zinazozungumza Kiingereza, kwa maana ndiye bosi wa Anglophone Africa. Mimi naitwa Mwalimu Godfrey Mkaikuta. Tukutane wakati mwingine.